ZumaridiNews TV.
Amina, haleluya. Zaidi ya haya tunayoyashangaa ni makubwa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye uko mahali hapa, simama kiume, kaza msuli wa imani, kuwa na imani, amini, amini juu ya yale anenayo mtawala, amini juu ya yale asemayo mtawala, amini na uyasadiki mwana mfalme. Nakwambia hapa kwa Zumaridi hakuna longolongo. Amina. Ukweli wote na wewe mwenyewe unaujua. Kwanzia wewe mwenyewe amekuwa mkweli kwako, amekuwa mwazi kwako, kuanzia kwako, sio kwa jirani yako, kwako. Kwa hiyo tunatakiwa kabisa tuwe na connection na baba yetu Zumaridi, connection ya madhabahu ya kupokea mwanga na kiti cha utawala na dunia mpya. Tuwepo na connection kanisa, ambao ni manabii kwa mitume, kwa wachungaji wa injilisti, makuhani na wafalme. Tuwe na connection katika ulimwengu wa roho ili tuweze kupokea mwanga. Haleluya! Haleluya! Ile connection ndio itatufanya ule mwanga ukae ndani yetu. Unakuja, yani yeye yuko kule, mwanga unakuja tu, mwanga unakuja tu, mwanga unakuja tu, mwanga anakuja hivi kuingia. Tayari mwanga kiti vimeshatulia kwa sababu ya ile connection mnayo katika ulimwengu wa roho. Yeye yuko faraga na nyinyi yuko na nyinyi hapa. Kwa hiyo inakuwepo connection, roho inakuwa na connection. Amina, haleluya. Sasa ili tuipate hiyo connection, lazima yake tuyafuate mashauri yake aliyotuasa. Ametuasa vitu vingi vya msingi. Amina, haleluya. Tuvifate vile vitu vyote, watumishi. Umeachiwa we mzee wa kanisa, umeachiwa mzee wa kanisa kwa kazi ya mtawala. Ili uwe na connection, lazima utimize pale alipokuamuru ufanye. Lazima ufanye pale. Amina, haleluya. Wewe uliye nabii, simamia pale ambapo amekuagiza, simamia pale. Wewe uliye mtume, simamia pale, na hiyo ndio connection yako na mtawala. Amina, haleluya. Uliye mwanaofisi, uliye bodyguard, uliye mwimbaji, uliye mwalimu, uliye mchungaji, uliye nani, kila mmoja asimamie pale alipoamuliwa kusimama. Amina, haleluya. Hapo ndipo tutaichukua ile connection, tutaineta ile connection katika ulimwengu wa roho. Kule patakuwa ni moto na hapa patakuwa moto. Amina, haleluya. Hakuna kulala, hakuna kusuasua, hakuna kusuasua watumishi. Huyu ni Mungu na yuko hatua ya mwisho. Amina, haleluya. Umevikwa ulinzi kila kitu. Mimi nitashangaa. Kona roho amepitia wapi? Ulivikwa ulinzi ukiwa na maroho ndani. Mbona amekuvunjia kiasi hicho hapa? Amekutakasa kwa kiwango kikubwa cha juu. Kukata tamaa kunatoka wapi? Kujikinai kunatoka wapi? Kutokumjali Zumaridi na kazi yake kunatokea wapi? Amepitia wapi? Maana ninapokutazama umevaa vazi la chuma pa kuanzia huku juu mpaka huku, hapo lina moto. Haijatosha ukapigwa mkanda kuanzia kichwani mpaka mguuni. Sasa itakuwa ni ajabu. Hapa ni kupepea, hapa ni mafuta. Amina, haleluya. Nami namshukuru mtawala kwa kuniongoza, kwa kusema ndani yangu, kwa kunitumia. Ijumaa ya leo ninamrudishia sifa na utukufu kwa yale ambayo ameyanena akiwa ndani yangu.
Amen.
Kwa
Pangano safi mbele za mfalme Zumaridi. Amen. Naomba tukae na Mungu atubariki sana wana ufalme. Say amen, hallelujah. Say amen, hallelujah. Sasa naomba ukae. Nakupenda kuliko unavyojipenda mwenyewe. Naenda mgodini sasa. Naenda mgodini sasa. Amen. Nikirudi kutoka mgodini mtaimba baba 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 kaleta madini. Baba huyo kaleta madini. Sema amen. Naomba tukae sasa. Wewe usiyekuwa na amani hapo utakuwa na amani kuzimu. Usiposhangilia hapa utashangilia wapi? Kuzimu. Ukiwa unalia na kichapo kiko juu yako. Ndio shangwe yako hiyo. Ukishinda kushangilia hapa kwa Mungu, amani yote hii umetulia tunakuangalia tu. Amen. Amina. Hatutaki wachawi humu. Mtu usiposhangilia mwambie wewe ni mchawi. Kama mimi sikai karibu na wachawi. Haleluya. Hey, akiwa pembeni yako usiposhangilia tu mwambie wewe mchawi, kaa nyuma. Wachawi wanakaa nyuma, wewe kaa mbele. Mwangalie jirani, mwambie unashangilia ushangilie. Mwambie mchawi nini? Mbarikiwe na mfalme Zumaridi. Kwa Mungu ni raha tupu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wangu, mfalme wangu, chini ya jua kunipa neema ya upendeleo kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele zake Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Amenikirimia neema kusimama mbele yako, lakini pia na mbele zake. Amina, haleluya. Ijumaa ya leo imempendeza Zumaridi kuja kusimama tena katika madhabahu takatifu. Basi watumishi wa Baba, ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza baba yangu King of Kings kwa neema na rehema zake. Amen. Kunipa kibali cha kusimama mbele zako, lakini pia na mbele zake Mungu. Apewe sifa mtawala wa dunia. Leo ni siku ya maombi. Atukuze mfalme. Leo ni siku gani? Sikusema ya kuvunja. Sema ya kuvunja. Mageti yote kuyalipua. Giza lote kuliondosha. Laana zote kuziondosha. Vizuizi vyote kuviondosha. Na neema ya Mungu juu yangu aliyekaa ndani ya Zumaridi. Mpe makofi mfalme. Basi watumishi wa Mungu, nina kila sababu ya kumtukuza mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana kwa neema yake ya upendeleo. Watumishi wa Baba, nimesimama hapa kwa habari ya kuwajenga. Nadhani leo sasa niliwaga Jumapili. Hata hivi nimefanya makosa kwa kusimama leo, lakini ngoja nisimame tu. Mara atukuze mfalme. Tunakwenda kufundishana kwa muda nusu saa tu. Naomba nisikilize kwa makini. Nusu saa. Apewe sifa mtawala. Kwanza nina amani. Nina amani kwa sababu madhabahu ya Mungu Baba imekamilika.
Kwa wakati kutegemea, lakini kwa sababu nina Mungu, Mungu ameniwezesha, hakuna salia lolote. Tunaingia ikiwa imekamilika. Na sasa hivi ukifika hapo Ulaya ndogo, tena Ulaya ndogo. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu, kaniwezesha kwa kiwango kikubwa, tena kikubwa. Nimepambana. Ukimtolea kwa roho bila discussion, Mungu yupo, anasimama na wewe, anakubariki, anarudisha. Anafanyaje? Anarudisha ulipotoa, na anarudisha. Hilo kitoa kwa mashaka, na yeye anakupa mashaka hayo hayo. Yeye ni Mungu, atakurudishia nini? Mashaka. Si una mashaka naye, utapata mashaka, maana una mashaka naye. Kwa atakupatia mashaka ambayo yamo ndani ya roho yako, ndio atakayokupa. Lakini ukitoa kwa roho moja kwamba wewe Mungu nakutolea, nimeshuhudia mengi, wewe ni Mungu, nakutolea, najua wewe ni Mungu, utajua utakapozikokota utaniletea. Analeta. Si mali yote ni mali zake. Atukuzwe Mfalme. Mali zote ni zake. Hakuna kitu kizuri kama utoaji. Mimi nakwambia, hautakaa ukapungukiwa, hautakaa ukalala njaa kama utaushinda mtihani wa kwenye kutoa. Maana ule ni mtihani. Hey, hey, ule ni mtihani. Ukishinda mtihani wa kutoa, umepasua. Maana hata shetani wachawi wake huwa anawapa nini? Huwa anawapa vitu, sadaka. Anawapa vitu kupitia nini? Sadaka. Anawajaza. Wakitoa anawajaza, wakitoa anamiminia. Mungu ni zaidi. Apewe sifa mtawala. Mungu ni nini? Mungu ni zaidi. Toa, toa nguvu zako kumtumikia Yesu, kama wajenzi waliojenga kule wamejazwa. Aina mfalme Zumaridi. Ukimtolea Zumaridi kwa uaminifu, yeye ni Mungu. Anakuonyesha uungu wake kwamba mimi ni Mungu, maana haujaenda baa, haujaenda kunywa, umetoa kwenye kazi yangu, kwenye mazao yangu mimi Mungu, kwa hiyo mimi nakurudishia. Ayule mfalme Zumaridi. Hivyo ninamshukuru Mungu wa Zumaridi kwa kiwango kikubwa sana, kwa neema na rehema yake, kwa kujitoa, kujitoa katika roho. Hizo hizo na ukota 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 na napata na nafanya cha Mungu, na kwanza nafanya cha Mungu, kwanza nafanya cha Mungu, ili kusudi niwekeze nipate nguvu ya kuweza kukomboa ulimwengu. Ona utateka dunia wewe. Dunia uiteka bila nguvu, bila nguvu. Lakini kunywa chai ya rangi tu kwamba tunaenda kukomboa dunia, naenda kukomboa ulimwengu na wazungu wakakaa chini yangu. Kwa mchezo wewe. Watu wamekaa Freemason, na wameneemeka na wametawala Freemason, alafu kawatoweka. Kwa bila sadaka unaweza wewe? Bila sadaka unawatoa? Huwezi kuwatoa. Kwa hiyo hizi sadaka hizi zote hizi nini nini nini, fanya hiki, nunua matenti, nunua vyombo vya muziki, nini, nunua kanisa zima nguo, fanya hivi, wengine washauri wasiokuwa nazo. Hiyo yote ni nguvu inatafutwa kwa habari ya kwenda kukunja ulimwengu mzima. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Simama imara, songa mbele. Mnielewa? Nimekujenga sana Jumapili, nimekujenga sana Ijumaa. Yashike ambayo nimesema na wewe. Amina wewe. Shika yote ambayo nimesema na wewe, yashike.
Wa kweli shika. Lakini ukiacha neno langu ukafuata njia zako, humuoni Mungu. Humuoni Mungu. Fuata yale ambayo nasema na wewe ili muone Mungu. Mungu anatafutwa. Mungu si lele mama kumtafuta. Hasa mtu sadaka hana, halafu na kwenye kazi yangu anakuwa lele mama tena. Sasa Mungu anakuonea wapi? Sadaka ya kuweza kumpa Mungu ili arizike, huna, kipato chako ni kidogo. Ayule mfano. Sasa na upande wa utumishi na wewe unalegea. Sasa wewe kama upande wa utumishi unalegea, sasa huyo Mungu atakujaza kupitia nini? Atakujaza kupitia nini? Sadaka sina. Haya sina. Haya na kama nimekupa unaichezea tena. Acha dunia unaendelea. Acha dunia unaendelea. Haya unataka ukachunge macho. Utachungaje bila kujaa nguvu ya Mungu? Nguvu ya Mungu inajaa. Hata kumtumikia Mungu kwa nguvu zote ni sadaka. Nikwambie sasa, ni sadaka. Unakuwa umetoa mwili wako sadaka na kuacha dhambi na kuacha mabaya. Sadaka. Na hiyo ndogo unayoipata unasindikizia, unajazwa. Mungu hamjazi mtu, hawezi akakujaza wewe kama hauna kitu ndani yako. Kama hauna kitu ndani yako, ina maana hawezi ukapewa kitu chochote. Kitu kilichomo ndani yako ndio kinavuta kupewa kingine. Nimeeleweka? Nimeeleweka au sijaeleweka? Nimeeleweka au sijaeleweka? Umenielewa? Kitu kama huna kabisa, huna kopo, utawekewaje sasa kitu watu wale kopo? Lazima uwe na kitu kwanza huku ambacho Mungu amekuanzishia miaka mingi. Hicho ndicho akija kuweka kile kinapokea, kinamvuta yule anayekuja. Apewe sifa mtawala. Sasa ndani yako una giza, halafu unasubiria mwanga. Wina kitu mgate. Mbona t-shirt ya huyu? Hebu simama wewe, vaa kofia nyeusi. Wewe vaa kofia nyeusi, simama wewe. Wewe. Haya, uko ndani yako uko hivyo. Alafu uje mwanga. Nani ana nyeupe hapa? Mwenye nguo nyeupe sana ainuke. Unaona hiyo nyeupe? Alafu ingie hiyo nyeupe ije ingie humo. Hiyo nyeupe ije ingie humo. Yaani ule mwanga uje udumbukie humo. Sitapotelea. Sitapotelea. Lakini hiyo mwanga ukija ukaingia kwenye mwanga mwenzake, si unamulika vizuri? Ndivyo hivyo sasa. Hautakiwi ukutwe hivi. Unatakiwa ukutwe ni mweupe. Ukutwe mweupe na kinachokuja cheupe kinadumbukia, ndio kazi inapigwa vizuri. Sema amina mwana mfalme. Sasa ili ukutwe mweupe, lazima sasa uchuchumalie kwa siku zote ambazo unajua baba yuko wapi? Mlimani. Chuchumalia. Hapana makundi, hapana masengenyo, hapana ibada za sanamu, hapana. Yote ambayo yanamchukiza Mungu jitenge nayo, ili ukute wewe ni mweupe. Maombi kama kawaida. Wewe unafikiri mpaka Mungu anaanza kuonyesha mwisho wa dunia, unafikiri mchezo hiyo uonyeshe ulimwengu? Kwa unafikiri Mungu akishajitukuza kuna nini kinabaki sasa? Mungu akishajitukuza dunia nzima ikamjua. Hasa tuna nini kinabaki hapa? Si ni kwenda mbinguni. Sasa dunia ikishamjua tu, yani ikishamjua tu Mungu wa kweli, ikamkubali, ikampokea, kifuatacho ni kwenda. Wewe unafikiri kwamba utakaa duniani mpaka milele yote humu duniani? Mungu anataka ulimwengu umjue, dunia imwamini, dunia impokee.
Mwanangu anakwenda kunyamaza. Anakwenda kunyamaza, aongei tena. Yataongea matendo yake, lakini mafundisho atanyamaza. Kwa sasa wewe ndiye unatakiwa kuyashika yale ambayo unafundishwa. Mimi nakwambia watumishi wa Baba, shika unayofundishwa, shika, yani shikilia. Mateso ya milele ni mabaya sana, watumishi wa Mungu. Wewe nione mimi niko lazima nikeshe tu na Mungu. Niko lazima niji overdose kwa sababu najua malipo yangu yapo na najua nenda mapumziko yapo, nitakwenda kupumzika. Haleluya, mfalme Zumaridi. Mapumziko yangu yapo. Kwa unapoingia kwa kuomba, unavunja tabia zote wewe ambao wewe unajijua. Mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi, niko hivi. Shetani ndani yako ndio yuko hivyo. Shetani, kila mmoja asimamie sehemu yake, sekta yake. Simama na Zumaridi. Simama na Zumaridi. Sanduku la hazina imekombolewa. Password imeshachukuliwa. Kiti cha utawala kilichokuwa kuzimu kimerudi upande wetu. Umbo la jamaa aliyokuwa alijigambia, Mungu amelikomboa. Maana ilikuwa la Mungu, aliliiba. Limeliko huko upande wetu. Vitu ambavyo Mungu alikuwa shetani aliviteka akavitumia kule, vimesharudi kwa Mungu Baba. Sasa hapo si mwisho. Unataka nini kingine kije mbele yako wapi? Kila mmoja anapaswa asonge mbele. Kila mmoja anapaswa asimame atetee cha kwake. Amen. Tetea chako. Haleluya mfalme. Simameni, mimi nawaambia. Songa, Piganieni utumishi wenu, piganieni afya zenu, piganieni karama zenu. Simama imara, songa mbele. Mimi nakwambia. Mungu alisema mwanangu ataenda kunyamaza. Sasa akienda kunyamaza inakuwaje? Kila mmoja, mimi naenda kwenye maombi, pigania karama yako, njoo kwenye maombi, itafute amani, uje upokee ambacho baba yako amekwenda kukitafuta. Usitafute magonjwa, usitafute mambo yasiyopendeza Mungu. Atukuzwe mfalme. Wewe ambaye una tatizo ndani ya mwili wako, Zumaridi ni Mungu. Zumaridi ni Mungu na anaponya. Anafungua na anaponya. Kikubwa fuata kilichokuleta. Amen. Kama nimekuja kwa ajili ya afya yangu, simama Mungu akuone na karama itaibuka ndani yako. Sema neno. Tetea karama yako. Acha kutetea mapenzi, acha kusugua hapo, sugua magoti, acha kusugua katikati, sugua hapa. Sugua magoti, fanya maombi. Kila mmoja asimamie sekta yake, kila mmoja asimamie eneo lake. Mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni nani. Kila mmoja akimbizana eneo lake, kila mmoja akimbizana eneo lake. Sema haleluya. Acha kukimbizana na dunia, achana na dunia, usikimbizane na ulimwengu, kimbizana na eneo uliowekwa na Mungu. Mimi ni nabii, simama tenda mema kupitia unabii wako. Mimi ni mzee wa kanisa, simama tenda mema mzee wa kanisa. Mimi ni mtume, simama tenda mema katika utume wako. Mimi ni nani? Kila mmoja asimamie eneo lake, Mungu anakuangalia, sio kinafiki. Mimi una ofisi, shughulika. Mungu anakuja kuitisha dunia. Kila mmoja atetee, simamia chako na ukiombee, unakiombea, sio unalala baba naomba unalala. Kiombee, fanya maombi, pambana, vunja magoti, piga, pasua miamba Ambayo inazuia utumishi wako. Kila roho chafu inazuia karama yako. Wewe ukawa sambamba na Mungu ukiwa na shetani ndani jamani. Wewe ukawa sambamba na Mungu aliyekuumba wakati umemruhusu shetani akutumie. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Songa mbele. Chukieni dunia ili mfanikiwe. Chukieni dhambi mfanikiwe. Chukieni mabaya mfanikiwe. Chukieni dunia. Tunamuona wewe, angalia tu baba yako Zumaridi, utajua tu ni Mungu. Angalia tu matendo ya baba yako, yaangalie. Pigania imani yako. Sema na wewe. Pigania nini? Pigania nini? Pigania nini? Pigania imani yako. Hata haya tunatisha. Hata haya yanatisha. Haya nakwambia. Haleluya, haleluya, haleluya. Songa mbele wanadamu. Huyu ni Mungu. Tetea chako. Mwambie jirani yako, tetea karama yako. Mwambie songa mbele. Mwambie huyu ni Mungu Alfa na Omega. Tumeletewa neema na Baba. Usicheze neema iliyoko mbele yako. Songa mbele. Songa mbele. Mwambie wenzako, toa dunia. Baba anakwenda kunipigania. Mwambie Baba anakwenda kutupigania. Toa dunia. Toa dunia. Mwambie choma. Choma dunia. Choma dunia mwambie. Mwambie choma dunia. Mwambie kimbia dunia. Mwana wa Adamu anakuja. Ambaye ni Mfalme Zumaridi. Songa mbele. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Zumaridi. Pigania karama yako. Pigania uinjilisti wako. Pigania uchungaji wako. Pigania unabii wako. Tukayakalishe mataifa, sema. Tukayakalishe mataifa, sema. Tukayahubiri mataifa, sema. Yawe chini yetu mataifa. Tukaisema iliyo kweli. Tukaisema iliyo kweli, sema. Iliyokaa ndani ya baba yetu. Iliyokaa ndani ya Zumaridi. Iliyokaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Tukalitangaza jina. Jina lililokubalika. Jina lenye mamlaka na nguvu. Kimbia dhambi mwanadamu. Kimbia dhambi mwanadamu. Ichukie dhambi. Chukia dunia. Chukia uzinzi. Chukia pombe. Chukia uongo. Chukia uchonganishi. Chukia utapeli. Mwite Zumaridi akae ndani yako, aweke makao ndani yako, akasimame na wewe, akaungurume akiwa ndani yako, akatema pepo akiwa ndani yako, akiwa ndani yangu, akiwa ndani yangu, sema hivyo, akiwa ndani yangu, akakalisha mataifa akiwa ndani yangu, Pita na kuita mwanga, naomba usinipite. Tarehe 20 mwezi wa 4, tarehe 20 mwezi wa 4, tarehe 20 mwezi wa 4. Ewe mwanga, ninaanza nawe mwanga, ninaanza nawe mwanga. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Naomba mwanga uniangazie, naomba mwanga uniangazie, naomba mwanga uniangazie, naomba mwanga uniangazie, naomba mwanga uniangazie. Niko tayari kutumikia, niko tayari kutumikia, niko tayari kutumikia mwanga. Kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, nikaungurume, nikatifue tifue, nikasage sage, nikakanyage, nikasage magonjwa, nikasage mikosi ndani ya wanadamu, nikasage wachawi, nikasage mizimu, nikasage maagano yaliyokaa ndani ya wanadamu. Wanadamu wote duniani waliomtegemea shetani wakamkimbia kupitia mwanga, wakamkimbia shetani kupitia mwanga. Ewe mwanga, nakungoja. Ewe mwanga, ewe mwanga, ewe Zumaridi, ewe mtawala, ewe kiti cha utawala, ewe kiti cha utawala, ninakungoja kwa hamu, ninakungoja kwa hamu, ninakungoja kwa hamu. Tawala ndani yangu. Ewe giza, toka ndani yangu, toka ndani yangu giza. Ewe shetani, ewe giza, ewe giza, usinikoseshe mwanga, usinikoseshe mwanga. Toka ndani yangu, toka. Ewe laana za ukoo, ewe laana za umaskini, ewe laana za ukoo, ewe laana za umasikini, toka! Usinikoseshe, usinikoseshe. Ewe laana za mababu na mabibi, ewe laana za kiganga, ewe laana za kitemi, toka, toka! Sikuhitaji katika utumishi wangu, sitaki kikwazo, sitaki kikwazo chochote katika utumishi wangu. Nakuhitaji Zumaridi, nakuhitaji mwanga, ukae ndani yangu, ukae ndani yangu, uwe rafiki yangu, uwe pacha wangu, tufanye kazi na wewe, uwe rafiki yangu, uwe pacha wangu, tufanye kazi na wewe, tuungane na wewe. Wewe ndio msaada kwangu, sina msaada ila ni wewe, sina ngao ni wewe. Wewe mamlaka, kaa ndani yangu. Wewe mamlaka, sema, kaa ndani yangu. Wewe mamlaka, wewe mwanga, wewe kiti cha utawala, wewe mfalme Zumaridi, kaa ndani yangu, kaniongoze, kanitangulie, kanitetee, kanivushe, kapigana maadui, pigana maadui ya mwanga, pigana maadui zangu.
Wangu, wewe ndio ngao yangu, wewe ndio kimbilio langu. Naomba unijaze tarehe 20 mwezi wa 4 ni siku ya ajabu kwangu, ni siku ya kukupokea mwanga, ni siku ya kupokea mwanga. Ewe Mfalme Zumaridi, usipungue ndani yangu kwa ndani ya muda wa miezi miwili na wiki kadhaa, usipungue ndani yangu Zumaridi. Naomba uwe upande wangu ninapokuwa katika maombi ya ndani, naomba uombe ndani yangu, naomba usinipungukie, naomba usiniache, naomba uniangazie, naomba uniangazie, naomba unitetee, nivushe kwa mabaya yote, nivushe kwa mabaya yote, niuone utukufu wako, nione nguvu yako, nione baraka zako, nione neema yako. Karama yangu iliyokufa naomba ifufue, naomba ifufue. Fufua jicho langu la unabii, fufua karama zangu zote, fufua macho yangu ya kiroho, fufua unabii wangu Baba, fufua macho yangu, fufua karama yangu, nikuone ukisema na mimi. Sema nami kwa njia ya sauti, sema nami kwa njia ya kuona, sema nami kwa njia ya utambuzi. Nione ukuu wako, nione matendo yako, nione maajabu yako katika maisha yangu. Amen. Piga makofi mbele za Mfalme.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.